Ni siku ya Jumatano. Habari yako rafiki, unaisikiliza 98.7 Banana FM. Nikukaribishe popote pale ulipo na unapoendelea kupata usikivu wetu mzuri kabisa. Yes, nikukaribishe, endelea kuwa nasi, endelea kuyasikia mengi ambayo yanafanyika darasa kwako, ikiwa ni maisha na simulizi na mapito ya rafiki zetu mbalimbali ambao wametuamini sisi na sisi tunaleta kwako ili upate nafasi ya kujifunza vizuri zaidi. Ndiyo, kwa msimu huu tuna safari ya ndugu yetu anaitwa Haika. Tunaye Haika bwana, ambaye yeye ana mengi ya kutuambia sisi. Yes, kila siku tunaenda kwa utaratibu. Mimi nikwambie tu twende kwa utaratibu ili uweze kujua Haika yeye amedhamiria tujifunze nini katika safari ya maisha yake. Ndiyo, mimi naitwa Kijumbe Brand. Leo rafiki yetu Haika, kuna sehemu ambayo jana tulikwama pale ambapo Haika aliweza kutuambia ndio amepata taarifa za msiba kwao, yani taarifa za msiba, naye akafanya safari kutoka Dar es Salaam kuja Moshi kwa ajili ya taratibu za msiba. Huu ni msiba wa ndugu yao, ndio. Lakini anasema mpenzi wake, yani huyu babake mdogo sasa ambaye ndo mpenzi wake, akamwambia Haika, hauna haja ya kwenda huko, utaenda kukutana na mamako mdogo huko, itatokea makubwa. Lakini Haika anasema mimi nilimwambia mpenzi wangu, nilimwambia huyu mwanaume wangu, nikamwambia mimi lazima niende kwa sababu huyu mtu ambaye amefariki ni mtu wa muhimu sana katika familia, na sitawahi mno, nitaenda ile siku ambayo ya mazishi. Haika anasema ni kweli, siku ya kumzika huyu mpendwa wetu, rafiki yetu, basi mimi ndo siku ambayo nilienda, yani kwa maana nilipanda ndege mapema sana, mimi nikafika Moshi na kushiriki mazishi. Haika anasema mimi nilikutana macho kwa macho na mama mdogo. Sasa mimi sikushtuka. Sikushtuka kwa sababu nilikuwa najua lazima nikutana naye huko, kwa sababu linapotokea swala la kifamilia huwa tunakutanika wana ndugu wote pasipo kujua ama kujali tofauti zetu tulizo nazo. Kama tatizo lile ama taarifa hizi za msiba zilivyotokea, ni lazima watu wote mkutane. Yani lazima, unajua familia hii na familia hii, yani mnakutana. Yes. Kwa mimi nilikutana na mamangu mdogo. Mama mdogo akaniambia, nakuchukia wewe mtoto, nakuchukia kweli. Naona umekuja msibani. Ulifikiri hatutakutana? Ulifikiri hatutakaa tuje tuonane? Mama mdogo alianza kuongea maneno makali. Akaniambia, umemchukua mume wangu. Kukusaidia kwangu kumekuwa ni shida. Yaani haya ndo malipo unanilipa mimi mamako mdogo. Haika anasema mama anaongea, huyu mama mdogo anaongea sasa, unajua anaongea kwa sauti. Watu wakaanza kusogea hapa na kumwambia aache kuongea. Mama mdogo akasema hapana, hamujui uchungu ulio ndani yangu. Hamujui uchungu. Mama mdogo alianza sasa mimi kunirukia, yani kama vile tunapigana. Lakini mimi sikutaka mzozo, mimi nikawa nataka nijichomoe, yani nitoke hapa. Na hapa tayari tumemaliza kuzika, ndo tupo hapa tunazungumza, lakini huwezi amini, hapa vurugu liliamka. Mama mdogo akaniambia, Haika, mimi sikubali. Wewe unajikuta wewe ni mjanja. Yaani wewe ni mjanja. Mimi nikamwambia naomba uniache. Na mimi hasira zikaanza kupanda. Nikamwambia naomba uniache, mama mdogo niache. Niache kwa sababu mimi sikumfuata mume wako. Yeye ndo alinifuata mimi. Yeye ndo mwenye makosa. Alinisumbua mimi, wala sio mimi ndo nilimfuata yeye. Mama mdogo akaniambia siwezi kumlaumu mume wangu, nitakulaumu wewe paka mapepe ambaye umemchukua mume wangu.
Mtoto mdogo lakini huna hata adabu. Yaani unamchukua mume wangu mimi na kumfanya kuwa mwanaume wako. Hivi unajionaje? Yaani huoni aibu wewe? Mama mdogo alizidi kuongea kauli, maneno makali. Akaniambia, nisikilize nikwambie, utake usitake, wewe si mjanja. Unammiliki mume wangu kama mwanaume wako, si ndio Haika? Wewe si ni mjanja? Sasa utanitambua ni nani? Haki ya Mungu tutakosa wote. Yaani tutakosa wote, nakwambia kweli, tutakosa wote. Mama mdogo alikuwa anaongea kwa uchungu na kwa ukali sana. Basi mimi kwa sababu tumemaliza kuzika hapa, haya majira ni majira ya jioni. Yaani kamda kanasogea kwelikweli. Mimi nikasema haki ya Mungu hapa sitalala. Watu kwanza, kila mtu walikuwa wananitazama kwa sababu ya namna ambavyo ugomvi ulivyotokea. Hapa moto uliwaka, yani watu walijaa, wanamwambia mama mdogo nyamazi, inatosha, inatosha. Lakini mama mdogo anaongea maneno mengi ambayo mimi binafsi kiukweli nilianza kujisikia vibaya, nilianza kuona aibu, nilianza kuogopa. Ni kweli yanayoongelekwa yana ukweli, lakini unajua, nilijua labda itaishia kujulikana tu na ndugu wachache na watu wachache, lakini hapa msibani, msiba umekusanya watu wengi kama unavyojua misiba ilivyo. Misiba inakusanya watu wengi, kwa hiyo hata wale ambao hawakupaswa kujua walijua. Ndio mimi nikabaki naumia, yani naumia kwa kitu ambacho nimemfanyia mamangu mdogo. Ni kweli nilimkosea, lakini kwa sasa hivi kutokana na mapenzi na yale ambayo baba mdogo ananipatia, mapenzi yamenoga na mimi nimempenda huyu mwanaume. Ukweli ni kwamba najiona nina haki, najiona niko sawa kabisa. Mimi niliondoka majira ya jioni, niliondoka hapa kwa ajili ya kwenda kutafuta hoteli, sehemu ya kupumzika. Sikulala hapa nyumbani, ndio nitafute sehemu ya kupumzika kwa ajili ya kuanza safari ya kusafiri kurudi Dar es Salaam. Haika anasema ndivyo ambavyo nilifanya na nikajiandaa na tayari kurudi Dar es Salaam. Haika anasema niliporudi Dar es Salaam, yaliyotokea msibani nilishare na mpenzi wangu, yaani na babangu mdogo. Nilimweleza kuwa msibani mama alikuwa mkorofi, mama alikuwa mkali, alianzisha vurugu, eti ananiambia imekuweje mimi niwe na wewe, yani bado mama ananifatafata sana. Baba mdogo, mimi sitaki tena. Nakumbuka huyu mpenzi wangu ambaye ni baba mdogo akaniambia, Haika, mimi nimeshakwambia chochote kile kinachokuhusu wewe niangalie mimi, nitizame mimi, umeelewa? Niangalie mimi, usiangalie maneno, usisikilize maneno, wala usiangalie watu wanasemaje. Hii ni sentensi ambayo baba mdogo alikuwa anazungumza. Haika anasema mimi nikaendelea kula bata, maisha yakaendelea, nikiamini kabisa mapenzi yanazidi kunoga na yataendelea kunoga kila siku. Huyu ni mwanaume ambaye ninampenda sana katika maisha yangu. Na siku zilivyozidi kusonga mbele, tulipanga mipango mingi. Na ni mwanaume ambaye yeye ni mipango na matekelezo, yani mpango na unatekelezwa, yani bila matata. Aliahidi kunijengea nyumba. Ndio, alijenga nyumba na mimi ndio nilitafuta ramani. Nyumba ilikamilika. Mimi nikaingia katika nyumba yangu. Yani sasa tena sijapanga. Hii ni nyumba yangu. Yani nyumba imejengwa kwa jina langu, kiwanja kimenunuliwa kwa jina langu, ina maana ni miliki yangu. Sasa hivi mimi Ukizungumzia mabinti, kwa sababu nizungumze kwa umri wangu leo nao, mabinti bwana utembelea gari nzuri, basi mimi natembelea gari nzuri kweli, ambayo ni ya kifahari, ambayo ni baba mdogo aliniagizia. Ni mapenzi haya, na mapenzi ni matamu, na mimi nazidi kunogewa kabisa, wala hata sijali chochote kuhusu eti huyu ni mwanaume wa mtu. Mimi nahesabu huyu ni mwanaume wangu, ni mwanaume wa maisha yangu. Hiyo mimi nahesabu hiyo. Na siku zikasonga. Haika anasema siku zilivyozidi kusonga mbele, kama kawaida mapenzi nao yanazidi kunoga. Mimi na babangu mdogo, mwanaume wangu huyu, babangu mdogo akaniambia, mpenzi wangu Haika, najua kila kitu sasa unacho, yani kimebaki kitu kidogo tu, tafute sehemu ufanye shughuli zako. Haya mambo ya kusema usubiri kusoma mambo ya masomo na nini na nini, mimi sioni kama yana maana. Jiajiri. Natamani nione ukijiajiri. Wafanyabiashara wengi ndio wenye kipato kikubwa. Mtaji nitakupa, fikiria ni nini unataka kufanya. Nikamwambia asante. Lakini pia mmoja ya mipango ambayo tumepanga na baba mdogo ni kuzaa pamoja, yani nimzalie mtoto. Akaniambia nitafurahi ukinizalia mtoto. Ndio kabisa. Nikamwambia kuna shida, nipo kwa ajili yako. Na ni kweli katika ndoa yao ama katika unyumba wao, mamangu mdogo hakuwahi kupata mtoto. Ndio, hakuwahi kupata mtoto, hawakuwahi kupata mtoto. Baba mdogo akaniambia atafurahi nikimletea mtoto, nikimzalia mtoto. Nikamwambia hakuna shida. Haika anasema mwanaume wangu huyu ni mtu ambaye yuko busy sana. Yaani baba mdogo ni mtu ambaye yuko busy sana. Yuko busy kweli. Lakini time ananipa. Mapenzi yanazidi kunoga. Nakumbuka siku moja. Naikumbuka sana siku hii. Ni kawaida yake. Kuna siku anaweza kaamua kwenda kule kwa mke mkubwa, yani kwa mama mdogo. Na kuna siku anaweza akasema yuko ofisini, anaendelea na kazi zake na anachelewa kurudi wakati mwingine. Hivyo hii ni kawaida. Lakini naikumbuka siku hii majira ya asubuhi, naikumbuka sana siku hii. Mimi nilipigiwa simu kwa sababu watu wengi mimi nimewablock na namba na simu mara nyingi nimebadilisha. Kwa hiyo ilikuja namba ngeni, mimi nikapokea simu hii. Oh, huwezi amini, nilipopokea simu hii mtu akaniambia habari, nikamwambia salama. Akaniambia pole sana Haika. Nikamwambia pole, pole ya nini? Akaniambia pole sana kwa kile ambacho kimetokea. Najua umechelewa kujua hii. Umechelewa kujua, lakini wako watu wameiwahi kujua. Nikamwambia kuhusu nini? Mtu huyu akaniambia kuhusu mume wako, kuhusu babako mdogo. Amepata ajali mbaya kweli. Amepata ajali mbaya ya gari, amepata ajali mbaya sana. Amepondeka pondeka. Yaani ajali mbaya sana. Hivi ninavyokuambia sidhani hata kama mwili wake unatazamika. Mtu huyu aliamua kuniambia kila kitu, lakini akaniambia si taarifa ambazo zimetokea asubuhi. Hizi taarifa ni tangu jana usiku. Ni tangu jana usiku. Na kweli nakumbuka majira ya jana yake usiku nilikuwa napiga simu yake naita tu, nimuulize anarudi au atorudi. Na mimi nikaridhika, nikajua ni mtu ambaye yuko kwenye vikao makazini, maofisini. Kwa sikumsumbua tena, nikasema nitamcheki asubuhi.
Lakini taarifa hizi ndio unazozipokea. Eti mimi sipo tena na baba mdogo. I say, hii unapoipokea ni ngumu. Unaweza ukapokea taarifa ukahisi ni utani, lakini dakika zinaposonga, muda unaposogea, unaamini taarifa unazopewa kuwa ni kweli, huyu mtu amenitoka. Ni pale baada ya kuona ukijaribu kumpigia uweze kumpata tena, ukitamani kuwa na uwepo wake tena uweze kuwa nao tena. Hivi ndivyo taarifa iliponifikia na kuipokea, ilinipa kazi. Yaani mimi sipo tena na baba mdogo, mwanaume ambaye alipanga kunisaidia kwa mengi zaidi. Pamoja na hapa nilipofika namshukuru Mungu, lakini bado nilikuwa naendelea kutamani kufika mbali zaidi. Na yeye mwenyewe ni mtu mwanaume ambaye alikuwa ananipenda sana. Kanifanyia mambo mengi kweli. Kanifanyia vitu vingi sana. Ndio. Hata paka mauti unamfika. Ni mwanaume ambaye amenisaidia vitu vingi. Amenipatia vitu vingi katika maisha yangu. Hivyo taarifa za msiba kumuhusu yeye zilinipa maumivu sana. Niliumia sana. Nilipata simanzi sana. Watu mbalimbali walianza kunipigia, na mimi pia kuna wachache nilianza kuwapigia, ikiwa ni marafiki zake ambao mimi nawafahamu, ili kuhakikisha taarifa zina ukweli. Lakini jibu ni kweli kwamba hatunaye tena baba mdogo. Nililipokea hili, lakini nilipofuatilia nikaambiwa msiba uko nyumbani kwake, yani kule nyumbani kwa mke wake. Unajua, mimi nikafanya mipango ili niende kwenye msiba, lakini nakumbuka mama yangu mkubwa aliniambia, Haika, usithubutu kufanya unachotaka kukifanya, utauliwa huko msibani. Mamako mdogo akikuona hapata tosha, hapata tosha Haika, hapata tosha Haika, hapata tosha. Nikamwambia mimi ni lazima nimzike mwanaume ninayempenda, ni mwanaume wangu. Mama mkubwa akasema, wewe mtoto ni kichaa, umzike mwanaume unayempenda, mwanaume wa mtu. Haya, unakuja msibani, wewe unatambulika kama nani? Uliolewa kwa harusi wewe? Unatambulika kama nani? Unatambulika kama kidumu, kindoo ama kitu gani? Wakati mke wa ndoa anayetambulika ni mamako mdogo. Alafu unawezaje kuwa wewe na ukewenza na mamako mdogo? Unaona ni sawa? Unasimamaje mbele kwenye msiba na kuongea kwamba eti marehemu ameacha wake wawili? Yaani wewe unahesabika ni mke wake? Au watu tumefumba macho tu tunaendelea kuichekea hii laana? Hii si laana hii, unashare mwanaume mmoja na mamako mdogo. Mama mkubwa alianza kunipasha, alinipa vipande. Nililia, ukweli niseme nililia kwa uchungu. Kisha mama mkubwa akaniambia, pole sana kwa kumpoteza kipenzi chako. Yaani nyie mabinti. Mimi nikamwambia mama mkubwa nitakuja kwenye msiba. Akaniambia shauri yako, mimi nimekupa tahadhari tu. Kwa kiwango cha mama yako mdogo, hasira alionayo juu yako, hasira inayowaka ndani yake juu yako, sio poa kabisa. Haya ni yale ambayo mapito aliyopitia rafiki yetu anaitwa Haika. Tunapata nafasi ya kusonga mbele na tunapata nafasi ya kujifunza katika safari ya rafiki yetu anaitwa Haika. Haika anasema, mimi nilivumilia tangu tumepata taarifa za msiba, imebaki siku moja ambayo tuseme kama ndo kesho ndo mazishi. Mimi nilishindwa kuvumilia. Nilijiandaa vizuri, nikasema lazima niende kumuaga, lazima niende kumzika. Na nilipojiandaa kweli nikaenda msibani kwa ajili ya kumpumzisha baba mdogo. Nakumbuka nilijitahidi kufika mpaka eneo la makaburini kwa ajili ya kuhakikisha ninapumzisha baba mdogo ambaye ni mpenzi wangu.
Lakini baada ya hapo, wakati tunatoka sasa hapa eneo la makaburini, nakumbuka sana wakati tunatoka eneo la makaburini, mama mdogo alinitazama. Ndio tunatembea hapa. Mama mdogo akaniambia, Haika, pole sana, naona umelia kweli mpaka umekuwa mwekundu. Kauli kama hili nishtua. Ananiambia, nikashangaa, ananiambia mimi pole wakati msiba ni wa watu wote, ni wa kwetu sote. Akaniambia, aya, kiko wapi sasa? Kiko wapi? Kiko wapi? Ulimchukua mume wangu na ameondoka. Sasa wewe huna na mimi sina. Kiko wapi? Ukweli nililia kwa uchungu sana. Akaniambia, unalia? Lia. We lia, lia. Jifute mpaka machozi. Lakini ndio nimekupasha na kuambia tu. Mimi nilishangaa. Na kuna baadhi ya watu walimshangaa kweli mama mdogo. Yaani mtu umefiwa na mume, alafu unapata nguvu ya kuongea maneno kama haya. Nikasema pengine labda mimi nina uchungu kuliko yeye kabisa. Niliumia kwa kiwango kikubwa sana. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Haika. Haika anasema mimi nilitoka hapa baada ya kumaliza kumpumzisha mpenzi wangu na nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, nipo katika hali ya msongo kweli wa mawazo. Ninawaza tu, nafikiria ni kwa nini, yani nitaishi vipi, nitaishije bila huyu mwanaume. Haika anasema yasikia haya nayo kueleza. Kuna nyakati mtu wa muhimu anaondoka katika maisha yako, uwe na kutengenezea mazingira ambayo ulishamzoea. Yaani mwanaume yule alikuwa ni kama nguzo, ni nguzo. Nguzo ambayo naweza nikasema imeliwa na mchwa ikaanguka. Maisha yangu yote nilikuwa namtegemea yeye. Pengine mama mdogo haimuumi kwa sababu labda sidhani kama alikuwa na upendo wa kiwango ambacho mimi nilikuwa nampenda huyu baba mdogo. Kwa sababu hata baada ya msiba nilikuwa nikisikia tetesi watu wakisema mama mdogo anafurahi sana, eti sasa hivi ni mtu ambaye atapumzika, kwa sababu mwanaume huyu alimsumbua sana. Alikuwa akimpa kero sana. Kwa hiyo anaamini sasa hivi yeye anapumzika na kuendelea na maisha yake. Niseme nini kama si kila siku itwapo leo mimi nilikuwa ni mtu wa kulia kila napomkumbuka mwanaume huyu ambaye ni baba mdogo. Haya anatuambia Haika. Hii ni 98.7 Banana FM. Kuna mengi rafiki yetu Haika anatamani tuendelee kuyajua na kujifunza zaidi. Naomba rafiki yangu tukutane kesho katika mwendelezo na safari ya rafiki yetu anaitwa Haika. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Baki na sisi, yupo rafiki yetu anaitwa Muki pamoja na Dabra kwenye Banana Point. Endelea kubaki na sisi kwa mengi mazuri ambayo unapaswa kuyasikia hapa 98.7 Banana FM.